Wiki moja tu baada ya shule kufunguliwa humu nchini, wanafunzi kutoka shule ya wavulana ya Yemit kutoka Marakwet Magharibi wameandamana kwa zaidi ya kilomita 50 hadi mji wa Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakiwa na malalamishi mengi ambapo ni pamoja na kutaka kuhamishwa kwa mwalimu wao mkuu. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya bodi ya shule hiyo Philemon Kipkoech, wanafunzi hawakufanya uharibifu mkubwa na kwa sasa wamerejeshwa shuleni, huku akiwahakikishia wazazi usalama wa wanafunzi wao.
What happened ni kwamba wanafunzi jana jioni kulikuwa na rabsha kidogo, kulikuwa na complaints na ndio imewafanya kutembea kutoka shule kule Yemit mpaka hapa Iten kuleta malalamishi yao kwa Ministry of Education, na tumekuwa na hawa hapa Ministry of Education team pamoja na board members wangu wachache ambao tumekuja hapa kusikiza malalamishi yao, na kati ya malalamishi ambao wamesema ni yale ambayo tumekuwa tukiyashughulikia kwa shule, na moja ikiwa ni kwamba walikuwa wanataka principal wa shule aondolewe. Lingine ni kwamba walikuwa wanadai kule Yemit ni baridi na wanataka muffins. Pia lingine ni kwamba kuna shida ya roofs ambazo zina leak na pia dining hall. Na haya yote ambayo wameyataja ni issues ambayo tumekuwa tukihandle kama kamati ya shule, na some of them are in progress.
Naam, na ni afueni kubwa kwa wanafunzi katika shule ya mseto ya Merille, kaunti ya Marsabit.